هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa tukiwa leo twakutana tena katika darsa ya tatu katika mfululizo wa darsa zetu za tafsiri ya aya teule, ambao twaendeleza kuifasiri ayatul basmala, yani bismillahir rahmanir rahim. Tulikomea katika kufasiri mufradat za hii aya, tukalielezea neno al-ismu katika lugha ya Kiarabu, na tukaelezea pia neno la Allah na jinsi wanazuoni wa tafsiri wanavyolifasiri. Tulisimama katika darsa iliyopita katika kuuliza ishtiqaq ya neno Allah. Yani kwa lugha nyingine, hili neno Allah ni neno la kipekee ama ni neno limetolewa katika neno lingine la Kiarabu. Na hii ndio wanaomaanisha maulamai wakati wanapouliza kwamba lafdhul jalala, yani Allah, ni mushtaq au ni ghairu mushtaq, limetolewa sehemu ili twende kwenye hiyo sehemu tukaijue maana yake, au halikutolewa kwenye sehemu yoyote, ni jina la kipekee. Ikiwa halikutolewa hakuna mazungumzo, litakuwa ni Allah, ni jina lake, na hivyo ndivyo linavyotumika, na hatuna haja ya kujiuliza asili ya maana yake ni gani. Lakini tukitukua mrengo wa pili wanaonena kwamba neno la Allah ni mushtaq, sasa twafaa tujiulize ni mushtaqun min ayi mada au min ayati mada, limetolewa kutoka kwenye mada gani? Na hawa wa mrengo huu pia wamekhtalifiana. Kuna kauli tatu takriban ambazo nitazipita kwa ufupi kuhusu ishtiqaq ya neno la Allah. Kuna baadhi wanena asli ya neno hili ni al-ilah. Al-ilah. Kisha hii hamza ya i, hii maksura, ikaondoshwa kwa kuthratul istimal, kwa kuwa latumika sana na lina uzito kulitamka al-ilah. Ilipoondoshwa hamza zikakutana lamu mbili. Lamu ya kwanza ni ile lamu ya sakna ya al, na lamu ya pili ni ile lamu ya fataha inayokuja baada ya hamza, ile ilah, ile lah. Sasa ukiiondosha hamza katikati ya kutana hizi lamu mbili, ndio zikatengeneza neno Allah. Kwa hivyo asli ya neno la Allah ni al-ilah. Naam. Ukiwauliza neno al-ilah au neno ilah la maanisha nini katika lugha ya Kiarabu, baadhi wanena neno hili limetokamana na neno alaha, yani fi'li ya alaha, na maana yake ni abada, ameabudu. Kwa hivyo neno al-ilah lina maana ya maabud, japokuwa limekuja kwa umri, kwa sigha na umbile la ismu fa'il, lakini watuambia la kusudiwa ismu maf'ul, yani al-ilah bimaana al-ma'bud, mwenye kuabudiwa. Na hii pia ndiyo tafsiri ya baadhi ya mashekhe katika tarjuma zao za Kiswahili, utawapata hata huku kwetu katika madrasa, wakati wa kufasiri kalimatu tauhid, yani la ilaha illa Allah, pale kuna neno ilah ambao hili ndio twalizungumza. Walikuwa wafasiri hakuna jinsi ya Mola apeseo kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo walifasiri neno ilah, Mola anayeabudiwa, yani kila kitu kinachoabudiwa, sawa kiwe cha abudiwa kwa haki au pasina haki, sawa kiwe cha stahiki kuabudiwa au hakistahiki, hicho huitwa ilah. Falilahu huwa alma'bud, ni ule anayeabudiwa. Hii ni maana ya kwanza. Wengine wakasema la, neno hili la Allah halikutokamana na ilah kwa maana ya alaha, ya abada, bali limetokamana na walah lenye muundo wa fi'li aliha, kule ni alaha, huku ni aliha, na masdari yake inakuwa ni alwalah. Inamaanisha nini alwalah? Watuambia maana ya alwalah na maana ya aliha, yani ni tahayyara na atahayyur, ni kutoshea. Ameamkuliwa Mwenyezi Mungu kwa ina la ilah, kwa maana hii ya walah, kwa sababu kama wanavyotuambia tatahayarul uqul, akili zimetoshea, yani zimeshindwa kufahamu kunhi yake na hakika yake, hali vile alivyo, kwa utukufu wake na jalali yake, akili zashindwa kumfikia pale alipo. Kwa hivyo ina maana ya kutoshea na kutoweza kumfahamu. Hizi ni katika tafsiri ziliyoko za ilah, na nyingine wamedai kwamba neno al-ilah halikutokamana na alaha kama rai ya kwanza, kwa maana ya kuabudu, wala halikutokamana na aliha kwa maana ya kutoshea akili, bali limetokamana na neno laha. Nikiwauliza maana ya laha ni nini, wakwambia ai ihtajaba wartafaa fahuwa murtafi'un wa muhtajibun an khalqihi, ni maana ya kuangatika na kutukuka na kuwa na kizuizi kati yake yeye na ziumbe wake cha kuwaziwia kuweza kumfahamu. Kwa ufupi, hizi ndizo rai tatu zinazodai kuelezea matimbuko ya neno Allah latoka wapi. Na kwa msingi huu ndio utawapata ndugu zangu, baadhi ya ulama wakataa kulifasiri neno hili la Allah kwa sababu wanena ni neno la kipekee wala halina tafsiri na ni ina la Mwenyezi Mungu, na maina hayafasiriwi. Ina la mtu ni lile lile litaamkuliwa. Mfano, mtu anayeamkuliwa Muhammad ataamkuliwa Muhammad ikiwa ni Kiarabu, na akija kwenye lugha ya Kiswahili hatolifasiri, tutamuita Muhammad. Na akija kwenye lugha ya Kiingereza ataitwa Muhammad, na akienda kwenye lugha nyingine ya Kihindi yoyote ataitwa Muhammad. Waila halifasiriwi likaambiwa mathalan mwenye kuhimidiwa wala mwenye nini. Na hivyo hivyo Allah, hawa watu wa mrengo hunu wanena halifasiriwi. Tukilitamka Kiswahili tutanena Allah, wala hatuna haja ya kunena Mwenyezi Mungu. Tukilitamka Kizungu tutalinena Allah, wala hatuna haja ya kutumia ibara ya Kizungu ya kufasiria, na tukilitamka kwa lugha nyingine hivyo hivyo. Ama wengine wanena kwamba la, neno hili lina asili na asili yake ni ilah, ima mwenye kuabudiwa, itakuwa maana ya Allah ni ule anayestahiki kuabudiwa, au aliyetukuka. Ndipo pale waonapo baadhi ya wanazuoni wametumia neno mwenye ezi Mungu, maana ya utukufu, au kwa maana aliye ihtajib, aliyokingika na kizuizi cha ufahamu. Na hapa ndipo utaona ikhtilafu zile za tafsiri. Tukimaliza Kipande hiki twende katika kipande cha mwisho cha mufradati katika Bismillahir Rahmanir Rahim, nalo ni suala la hizi sifa mbili zilofuatilia baada ya neno la lafdhul jalala. Mungu ametuambia bismillahi, tumefasiri ismu, tumefasiri Allah na rai ziliyoko ndani. Sasa kumebakia Ar-Rahman na Ar-Rahim. Hapa tuna mambo mawili ya kimsingi twafaa tuyaelewe. Jambo la kwanza, matamko haya mawili yote yatoka kwenye matimbuko mamoya. Yani Ar-Rahman na Ar-Rahim yote yarudi katika sifa moya na katika asili moya, nayo ni Ar-Rahma. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kisha pamoja na kwamba matamko haya mawili asili yake yatokamana na neno moya ambalo ni rahma na asili moya, lakini kila tamko lina muundo wake. Hili limekuja kwa muundo wa fa'lan, yani Rahman, na la pili limekuja kwa muundo wa fa'il, yani Rahim. Je, miundo haya miwili yatoa maana tofauti? Na ikiwa yatoa maana tofauti, ni ipi hiyo maana tofauti? Sasa tutasimama na zitu hizi ziwili. Tukija katika nukta ya kwanza, ni kwamba mambo haya mawili au sifa hizi mbili au maina haya mawili yote yatoka kwenye neno rahma. Ni nini maana ya rahma? Wengine wanasema ruhuma, wengine wanasema huruma. Lakini rahma kwa lugha nyingine ya Kiswahili ni ile hali ya kinafsi ya sikitiko. Wakati mtu kwa mtu anapoona hali fulani kwa mwingine, hali ile ikakufanya umhurumie na ikakupa msukumo umsaidie. Kwa mfano, mtu anapomuona fakir, kiwete mathalan, tongo, mtu hajiwezi, mtu ana shida, mgonjwa mathalan, ukamwona katika hali taabani na hali ya dhiki na shida, tilqaiyan hali ile ikiingia katika hisia zako yazalisha kitu kinachoitwa rahma, ya kufanya nafsi yako isikitike na imuhurumie. Hali ile iliyoko ndani ya nafsi haibaki ndani ya nafsi, yazalisha msukumo wa kukusukuma wewe kufanya jambo kwa mujibu wa ile hali ilivyo. Kama ni mtu wa kusaidiwa kwa kupewa, ikakupa msukumo ukampa, ukatoa. Kwa hivyo hali ile imekupa msukumo wa kitu kinachoitwa ataa, ukapeana. Kama ni mtu ahitaji msaada wa kushikwa mkono mathalan, avukishwe barabara, asaidiwe, hali ile ikakupa msukumo kutoa msaada kwa mujibu wa ile hali inavyohitaji msaada. Wahakadha, kila mifano inaweza kuwa kinachohitajika kufanyika ni tofauti na kingine, lakini yote yale yanayofanyika katika kutoa, katika kumshika mkono, katika kumbeba, katika kila kadhaa, zote zarudi katika msukumo mmoja wa ile hali ya kinafsi ya sikitiko iliyokupata wewe. Sasa wanazuoni watuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafai kusifiwa kwa sifa hizi za kinafsi. Kama sifa ya kufurahika ni sifa ya kinafsi inayokupa msukumo ukateka. Kama sifa ya kuhuzunika ni sifa ya kinafsi inayoipata nafsi ya mwanadamu ikaipa msukumo ukalia. Ni sifa ya hasira inayoipata mwanadamu ikampa msukumo wa kufanya kitendo fulani kwa mujibu wa hasira. Wahakadha sifa nyingi za kinafsi ambazo zaikumba nafsi ya mwanadamu na zasababisha kitu kinachoitwa al-infialu wa taathur, kuathirika kinafsi na kupatikana hali fulani ambayo haisihi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watuambia wakati hunu tunapokabiliwa na sifa hizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya hasira, sifa ya kufurahi mathalan, lau kukaya aya yasema Mwenyezi Mungu amefurahi au Mwenyezi Mungu amekasirika, au Mwenyezi Mungu mathalan kama hii aya yetu amemhurumia fulani, au Mwenyezi Mungu haoni haya, kama sifa ya haya pia sifa ya kinafsi, inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma. Wasema tutazifasiri kwa ghayat, sio kwa mabadi. Narudia ibara yao ya kielimu wanazuoni. Wasema khudh bil ghayat watrukil mabadi. Wamaanisha nini kwa ufupi? Yale nilowaambia. Sifa ya rahma ina mabda, ni ile hali ya kinafsi inaotoa msukumo, ina ghaya ni ule utoaji wa kupeana. Sasa wao wakwambia kwa Mwenyezi Mungu sifa hizi zifasiri kwa ghaya peke yake, usizifasiri kwa mabda. Yani zifasiri kwa utekelezaji na utendaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maana ya Mwenyezi Mungu kuhurumia ni maana ametoa zipoa zake, ametupa zipoa zake. Na ndio utawakuta baadhi ya mufassirina wa Kiswahili katika kuifasiri Rahman wametumia neno la neema, hawakutumia neno la rahma, kama Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alipokuja kuifasiri asema mwenye kuneemesha, hakuna mwenye kurahamu. Amezitukua neema moja kwa moja zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawata hali ya kinafsi inayotoa msukumo wa kuneemesha. Ndio akaja akanena mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Na vile vile utawapata baadhi ya mufassirina wametumia neno ukarimu, akakirimu moja kwa moja, ingawa kuna mjadala wa kutumia neno hili badala ya neno lile. Hii ni maana ya rahma. Nukta ya pili ni nini tofauti sasa baina ya Rahmani na Rahim? Na hapa pia wanazuoni wamekhtalifiana, na napenda munisikilize kwa makini, kwa ufupi, zile ikhtilafu ziliyoko ambazo mkizizingatia zitawasaidia kiasi kikubwa pia katika kufahamu ikhtilafu za tarjuma ziliyoko katika tafsiri za Kiswahili. Na hapa kuna rai kadhaa ambazo nitazinukuu, takriban rai nne. Rai ya kwanza yanena arrahmanu bimanzilati laqab au bimanzilati ismi alalam warrahimu bimanzilati sifa. Hawa nena tofauti ya Rahmani na Rahim, zote zamaanisha kurehemu na kuhurumia, lakini tofauti hili la kwanza la Arrahman limekuwa ni kama jina la Mwenyezi Mungu, hili la Arrahim ni sifa. Na ndio utakuta manena jina hili Arrahman hafai kuamkuliwa asiyekuwa Mungu, hafai kusifiwa asiyekuwa Mungu. Huwezi kunena Muhammadun Rahman ama Khalidun Rahman ama fulan Rahman, wataka kumsifu kwa sifa ya huruma. Huwezi kutumia sigha ya Rahman. Hili ni jina la Mwenyezi Mungu peke yake, kama vile Allah. Na ndio utaona katika aya ya Qur'ani tunayoisoma katika Suratul Isra, katika madhini mara nyingine hukuma kwetu yasoma, yasemaje? Qulidu llaha awidu rrahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna, muamkueni Allah au muamkueni Arrahman. Kwa hivyo wanena Arrahmani limewekwa katika ngazi ya Allah, kama vile ina la Allah ni lake peke yake na ina la Arrahman ni lake peke yake. Na pia ndio utaona mara nyingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu huata kutumia neno Allah akaja akalitumia neno Rahman moja kwa moja mahala pa kujieleza yeye. Kama mfano Suratul Rahman ikianza isome Arrahmanu allama alqur'ana khalaqal insan, yani ni sawa na Allahu khalaqal insana allamahu albayan. Utakuta katika Suratu Taha pia aya ya 5 Mwenyezi Mungu anena Arrahmanu ala al-arshi stawa, moja kwa moja ameileta kama jina, si kama sifa. Kinyume na neno Rahim, utapata neno Rahim waweza kumsifu asiyekuwa Mungu pia.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'ani amesifiwa kwamba ni Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Pale sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo sifa ya Rahim asifiwa Mungu na asiyekuwa Mungu yaweza kuisifu, lakini sifa ya Rahman ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ndio ikhtilafu ya kwanza walioitaja wanazuoni. Kwa hivyo kwa mujibu wa ikhtilafu hii, Ar-Rahman bimanzilati al-ismi wal laqab, ni kama daraja ya jina au laqabu la Mwenyezi Mungu na halifai kwa mtu mwingine. Ar-Rahim bimanzilati sifa, ni katika daraja ya sifa na husifiwa yeye na wengine. Tofauti ya pili, baadhi ya wanazuoni wamesema la, tofauti ya Arrahmani na Rahim ni hini: Arrahmanu rahmanu dunya warrahimu rahimul akhirah. Rahmani yatumika rehma za duniani na Rahim yatumika rehma za akhira. Yani wakati tukitaka kueleza rehma za Mwenyezi Mungu hapa duniani, kama kutupa riziki, kutupa uhai, kutupa oksijeni, kutupa maisha, kila kitu, hizi zaingia katika sifa ya Rahman, sababu yeye ndo anaotoa rehma za duniani. Ama Rahim, tukitaka kuzungumza pepo na starehe za pepo na neema za pepo, hizo ni za husiana na Rahim. Kwa hivyo Rahman yaangalia ulimwenguni kwa msingi huu, Rahim yaangalia akhira. Na nafikiri hapa umeweza kuona kwa nini katika baadhi ya tarjuma za maulama wakawa hulitaja neno ulimwenguni katika Rahman na neno akhira katika Rahim. Natoka katika hizi tofauti. Tatu, kuna baadhi wamesema Arrahman bijami'il khalq, Arrahim bilmu'minina khasa. Tabani ya pili yaangalia dunia na akhira, la hii ya kwanza yaangalia kuenea na kufinya. Kwa hivyo Arrahman katika tarjuma tafsiri ya tatu yatuambia ni Rahman bijami'il khalq, yani rahmatun wasi'a, rahma ya kuenea. Ama Rahim bilmu'minina khasa, imehusika na waumini. Tofauti ya nne, wengine wamesema Arrahman birahmatin wahida, Arrahim bimi'ati rahma. Rahman ni kwa rehma moja, ama Rahim ni kwa rehma 100. Na hii ni inshallah mwisho wa darasa nitakuja kuwanukulia hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yawezekana tafsiri hii imetegemea hadithi hiyo. Hadithi yenyewe kwa ufupi niwaambie tu sasa hivi mahala pake pabado, kwamba hizi rehma zote mnazoziona duniani anazowaneemesha Mwenyezi Mungu waja wake, ziumbe, miti, kila kitu, zote hizi wasema ameambua katika rehma zake moja tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiteremsha hapa duniani. Ndio hii imetufanya peka peka, inaotuneemesha kila aina, ambao Mwenyezi Mungu atuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiziwanga neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Kisha Mwenyezi Bwana Mtume asema amejibakishia 99 siku ya Kiyama peke yake. Sasa ndugu yangu, wewe angalia, ikiwa moja hii ya duniani hali ni hini tunavoogelea katika rehema za Mwenyezi Mungu, aha, 99 zilizobaki siku ya akhira zikoje? Sasa hii tarjuma hii, tafsiri hii yaweza kuwa imetegemea hapo. Ikituambia Arrahmanu birahmatin wahida, kwa rehema moja, warahimu bimiati rahma, kwa rehema 100. Suala la kimsingi ni hapa, ni ipi tafsiri ya karibu zaidi? Baadhi ya wanazuoni wamelitupa suala hili. Au ni ipi tafsiri ya Rahmani na Rahim katika hizi zilizotajwa kwa rai ya wanazuoni wengi na mufassirina wengi? Wasema wanazuoni mashuhuri kwa pote kubwa la mufassirina ni kwamba sifa ya Rahman yaashiria mambo mangapi? Mawili. Na sifa ya Arrahim yaashiria mambo mawili. Na katika mambo haya mawili ndiyo yatafautiana sifa hini na hini. Kivipi? Basema kwanza Arrahman yaashiria al-umum wa shumul, kutanganya na kuenea.
Pili, ad-dunya, fi dunya. Ndipo pale wanena mwenye kurahamu. Zote ni mwenye kurahamu. Arrahmani mwenye kurahamu, Arrahim pia ni mwenye kurahamu, lakini hawasema engeza wema na waovu. Hii ndio naokusudia maana ya al-umum wa shumul, mwenye kurahamu wema na waovu. Yani hizi hazitangui wala si tu watu, mpaka miti mpaka wanyama waingia katika rehema hii. Mwenye kurahamu wema na waovu, kisha ulimwenguni, yani fi dunia. Haya mambo mawili, ashumul na fi dunia. Ama arrahim ifasiri mwenye kurahamu wema watupu, yani peke yao, alkhusus, kesho akhira, yani fil akhira. Kwa hivyo arrahmani yaangalia dunia, tofauti ya kwanza. Arrahim yaangalia akhira. Arrahmani haitagui, haibagui, yatanganya. Arrahim ni mahsus kwa waumini, kwa sababu siku ya kiyama, siku ya hisabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo siku ya kupiga watu swafu, hawa ni wangu na hawa si wangu, hawa wa rehma zangu, hakuna atakayekupata rehma kule. Ndio wakaja na mfano hunu na wakataja dalili nyingi za kuthibitisha rai hii, ikiwa miongoni mwayo ni kwamba ukifuatilia katika Qur'ani utalipata neno la Arrahmani mara nyingi, kila likitumika latumika mutlaq, yani haliwi mudhaf, halitegemezwi. Kinyume na neno Rahim likitumika katika Qur'ani mara nyingi hutumika rahimun bil kadha, bil mu'minina bil kadha, isipokuwa Rahman yaja kwa jumla. Pili, wametaja hadithi aliyopokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam inayozungumza maneno haya, Arrahmanu ismun khas bisifatin amma. Rahmani ni jina mahsusi la Mwenyezi Mungu, lakini lina sifa ya kutanganya. Arrahim ni ismun am bisifatin khasa, lakini Arrahim ni jina la Mungu na kwa mwinginewe latumika kusifiwa, lakini linahusika na watu maalum. Pia katika dalili walozitaja ni dalili za kilugha kwamba wazni wa Rahman wa Fa'lan ni wa mubalagha, unamaanisha wingi, na ndio utawapata baadhi ya mutarjimina wanena mwingi wa rehema, ndio maana Fa'lan mwingi wa kurehemu. Lakini neno Rahim fa'il halimaanishi wingi, lamaanisha kuthubutu na kudumu na kuendelea. Rahman yaonesha tu rehma ni nyingi, lakini haionyeshi zitadumu ama zitakatika. Rahim yaonesha neema zitadumu na rehma, lakini hazitanganyi. Na ukiangalia rehma za kudumu ni za akhira, rehma za duniani hazibaki. Haya ndiyo maoni yao waliozungumza mufassirina katika kutarjama maoni, na mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha sehemu yetu ya tatu ya kufasiri Bismillah, ambayo ni tafsirul mufradat. Tumebakisha sehemu ya 4 na ya 5, ambayo sehemu ya 4 itakayokufuatilia sasa ni at-tafsirul ijmali lilaya, ni tafsiri ya jumla ya aya hii ya Bismillah, baada ya kwamba tumesikia tarjuma kipande cha kwanza cha Waswahili wanavyoifasiri Bismillah, na baada ya kuwa tumesikia tafsirul mufradat, wataalamu wa tafsiri wa Kiarabu wayafasiri vipi haya maneno ya Kiarabu yaliyotumika hapa. Sasa tuje katika kuifahamu aya yote ya kijumla, yatueleza nini na yakusudia nini. Haya yatakuwa ni mazungumzo ya darsa itakayokufuatia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.